Lakini leo hii
But today,
watu wengi
most people
hawaelewi
do not understand that God, the God that we relate with,
kwamba Mungu tunayehusiana naye ni Mungu anayehusiana na sisi kimaagano,
is a God who is in a relationship with us through covenants.
na miungu inayotutesa
And the gods that are tormenting us
ni miungu inayotutesa kwa njia ya maagano,
are the gods that are tormenting us through covenants.
miungu inayoharibu ndoa na uchumi, miungu inayoharibu huduma na elimu za watu,
The gods that destroy marriages and economy. The gods that destroy people's education, and
ni miungu inayoharibu kwa njia ya maagano.
they destroy through covenants.
Na nikasema hivi, jambo la kwanza, ukitaka ukae vizuri kimaagano na Mungu,
And I said this, the first thing, if you want to be well in a covenant with God,
baada ya kupokea wokovu,
after receiving salvation,
amua kukaa ndani ya Yesu
decide to dwell in Jesus
kwa njia ya kuyaishi maisha ya msalaba.
by living the life of the cross.
Hilo ni agano la kwanza la lifestyle.
That is the first covenant, which is a lifestyle covenant.
Agano linalenga mtindo wa maisha.
And this covenant targets at the lifestyle.
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane
If anyone wants to follow me, he or she must deny him or herself and carry his cross.
au bebe msalaba. Na nimesema Mkristo mwenye akili ni yule anayelenga matokeo,
And I said that a Christian with understanding is the one who targets the results.
kwa kuwa Biblia ni matokeo yaliyo hai,
Because the Bible is the living results.
yanataka na wewe uwe na ushuhuda ulio hai katika nyakati hizi,
And they want you to have a living testimony in these days.
kwa kuwa Yesu ni yeye jana, leo na hata milele.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Kwa hajabadilika, aliyekuwa analeta matokeo ya kina Daniel, matokeo ya kina Musa, matokeo ya kina Samson, matokeo ya kina Daudi, matokeo ya kina Yefta, matokeo ya kina Lutu, matokeo ya mashuhuda,
He has not changed. He who used to bring the results of Daniel, Moses, David, and Ruth, Lot,
mashahidi wote wa imani na mashujaa wote wa imani.
and all the warriors of faith.
Yes, sasa nisikilize.
Now listen to me.
Kuna vitu Mungu amevifunua vya ajabu sana.
There are things that God has revealed to me, very wonderful things.
Jana tuliona Yohana 15:5.
Yesterday we read from the book of John chapter 15 verse 5.
Yesu anasisitiza kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Jesus was emphasizing on us to stay in him and him in us.
Na lengo la Yesu kusisitiza, anasema kwa maana mtu akae ndani yangu, huyo ndiye anayezaa sana.
And the purpose of Jesus to emphasize, he says the one who dwells in him is the one who brings forth fruit.
Lile neno kuzaa manake huyo ndiye aliye na matokeo
That means he's the one who has the results of the work that he did on the cross.
ya kazi niliyoifanya msalabani. Yesu alifanya kazi ya mema yote katika maisha haya.
Jesus did the work of all good in this life.
Ndio maana ana ujasiri wa kusema ametoa madhaifu, amechukua magonjwa, kusema yeye alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri,
That is why he is confident to say that he has taken the weaknesses and the sicknesses. To say that he became poor so that you may be rich.
kusema ametuhesabia haki kwa njia ya imani,
To say that he has counted as righteous through faith.
kusema atatutukuza kama alivyotukuzwa na Baba.
To say that he will glorify us as he has been glorified by the Father.
Kuna maneno ya ajabu ambayo mengine hayaaminiki.
They are very wonderful words, even others are not believed.
Anaposema Baba, utukufu ulionipa nimewapa wao,
When he says, Father, the glory that you gave me, I've given them.
ni maneno ambayo ni magumu sana, lakini ndivyo yalivyo, ndivyo yalivyo.
These are very difficult words, but they are this way. That is the way they are.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Biblia inasema hivi katika Warumi 8:17, tukiteswa pamoja naye ni ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
The Bible says in the book of Romans chapter 8 and verse 17, if we are crucified by him, it's so as we be glorified with him.
Kwa kuna namna Roho Mtakatifu atakuongoza katika lifestyle baada ya wewe kuwa na maamuzi ya kuagana na Mungu kumwishia yeye.
So there is a way that the Holy Spirit will lead you in a lifestyle after you making a decision to make a covenant with God to live for him.
Atakuongoza kupata mateso,
He will lead you to get suffering
kiasi cha mateso, kiasi cha kutabika.
to an extent of
Ndio maana msalaba unakuita ushiriki tabu.
suffering. That is why the cross is calling you to engage in suffering, to share.
Tabu. Tabu hii ni ya kukatalia mwili mapenzi yake.
This suffering is of refusing, denying the body, of denying the body's will and crucifying the soul,
Tabu hii ni ya kuisulubisha nafsi, kuiangamiza nafsi ili mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye mwili na nafsi.
so that the will of God can be done in the body and the soul.
Kazi hii ya kuteseka ni kwa sababu roho
And this suffering is because the spirit
inabidi iwe na nguvu kwako kuliko mwili,
has to be powerful to you more than the body.
ingawa upo katika mwili.
Even though you are in the body.
Sasa muhimu sana ukajua kitu cha kwanza kinachozaa matokeo
Now it is very important to know the first thing that brings forth results is you staying in the cross.
ni wewe kukaa ndani ya msalaba, kukaa ndani ya maisha ya kumwishia Kristo.
Is you living in the life of living for Christ.
Hili litazaa matokeo kwenye kila aina ya maisha yako.
This will bring results in every kind of your, in every area of your life.
Matokeo ambayo watu wanasema nimeshuhudia, nimeshuhudia, nimeshuhudia.
And these results will make you say, I am witnessing, I have testified, I have testified.
Ninashuhudia, ninashuhudia, ninashuhudia. Mungu amefanya hiki, kafanya kile, kafanya kile.
I'm testifying, he has done this, he has done that, he has done this.
Kwa hilo ni agano ambalo tulianza nalo jana, kwamba ili upate maajabu ya Mungu, agana naye kumuishia yeye kwa njia ya kujikana.
And that is a covenant that we started with yesterday. That for you to get the wonders of God, you should covenant with him to live for him by denying yourself.
Hiyo ni namna ya kwanza ya maajabu.
That is the first thing of wonders that do not have corners.
Maajabu yasiyo na chenga, yasiyo na usanii. Maajabu ambayo ni kweli kabisa.
This is real wonders.
Na nikasema watu wengi wanaishi chini ya kiwango,
And I'm saying many people live below the level.
na kwa maana hiyo hawapati ile neema ya matokeo
And that means they don't get the grace of the results that they are supposed to have.
ambayo wanapaswa wawe nayo. Lakini pia agano lingine la lifestyle
But the other covenant of lifestyle after the cross
baada ya msalaba ni agano la kuishi katika roho.
is the covenant of living in the Spirit.
Biblia inasema hivi, sheria ya roho imeniweka mbali.
The Bible says this: the law of the Spirit has separated me.
Unapoanza kuishi katika uwezo wa Roho Mtakatifu,
When you start living in the power of the Holy Spirit,
Mungu ameagana kuna vitu lazima viwe mbali na wewe.
God has covenanted that there are things they must be far from you.
Sheria ya Roho imeniweka mbali.
The law of the Holy Spirit has separated me.
Sheria ya Roho imeniweka mbali.
The law of the Holy Spirit has separated me from the law of death and sin.
Mbali na dhambi na mauti. Na akishagusa dhambi na mauti, amegusa maeneo matatu yanayoharibu kila eneo la maisha ya mtu.
And when he finds sin and death, he has touched three areas that destroy every area of somebody's life.
Yes, amegusa laana ya kiroho, amegusa laana katika mwili, lakini pia amegusa laana katika nafsi.
He has touched the curse of the spirit. He has touched the curse of the flesh. And he has touched the curse of the soul.
Manake unapoenda katika roho, ndio maana leo hasa makanisa ya Kipentekosti wachache wanatembea na nguvu za Mungu, kwa sababu shetani hataki, anataka uwe na mfano wa utauwa, lakini unakaa na gharama ya nguvu za Mungu.
That means when you walk in the spirit, that is why today even Pentecostal churches, few people walk with God's power, because the devil does not want. He wants you to have the example of but deny the gift of the power of God.
Lifestyle ya mtu inapobadilika, anapoanza kutembea na nguvu za Mungu, kama Sauli alivyoambiwa, na Roho Bwana atakujia kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine.
Somebody's lifestyle must be changed. When somebody starts walking with the power of God, just like Saul was told, and the Spirit of the Lord shall come upon you mightily, and you will be transformed into another person.
Kwa kuna namna ambayo mashetani hawawezi wakakataa.
So there is a way that the devil cannot deny.
Yapo matokeo ambayo yatatokea na kwako.
There are results that will happen even to you.
Nuhu alipoenda kwa Roho hakuwa na shida ya kukusanya wanyama.
When Noah walked in the Spirit, he did not have a problem in gathering the animals because God gave them to gather the animals.
Mungu alipompa kukusanya wanyama. Mchungaji anayeenda kwa Roho hatakuwa na shida ya kukusanya mji, kwa kuwa Roho ana uwezo wa kuvuta watu kuliko wale waliovutwa jangwani.
A pastor walks in the Spirit will not have a problem to gather the city because he'll have the power to attract people more than the way they attracted you.
Kuna matokeo yatakuwa na wewe na kuna mambo yatakuwa mbali na wewe.
There are results that will come to you, and there are things that will be far away from you.
Biblia inasema sheria ya Roho imeniweka mbali.
The Bible says the law of the Spirit has separated me.
Kwa kuna mambo yatakuwa mbali.
So there are things that will be far from you.
Repreko sapladosha. Kuna mambo yatakuwa mbali.
There are things that will be far from you.
Kuna wakati ambao utashindwa kuugua kabisa.
There is a time that you will not get sick completely.
Wako watu ambao hawaugui kwa sababu wanatembea kwa Roho.
There are people who do not get sick because they walk in the Spirit.
Maana yule aliyemfufua Kristo kutoka wafu ana uwezo wa kuisha miili yetu iliyo na namna ya kufa.
Because the one who is erected Christ from the dead has the power to redeem our bodies that have the hand of die.
Kwa unakuwa mbali na nguvu ya kaburi, unakuwa mbali na nguvu ya mauti.
So you become far away from the power of the grave. You be far away from the power of death.
Sikiliza, sheria ya Roho hii lifestyle anaikataa shetani, kwa sababu amewanyima watu maisha ya utakatifu, amewanyima watu maisha ya kweli.
Listen, the law of the Spirit. This is the lifestyle that the devil refuses. Because he has denied people the holy life. He has denied people the real life.
Ili utembee na Roho utahitaji njia zako zinyoshe.
For you to walk with the Spirit, your ways must be straightened.
Hatua ya kwanza, nyosha mapito yako, itengeneze njia ya Bwana.
The first way is straighten your ways. Make the Lord's way.
Tembea na sura moja na usiangalie nyuma wala mbele, angalia mbele sawa sawa.
Walk with one image. Don't look at the back or the left. Watch, look forward properly.
Sheria ya Roho lazima irudi ndani ya kanisa.
The law of the Spirit must come back to the church.
Na Bwana alipokuwa anaongea na mimi, alikuwa anaongea kwa mamlaka kubwa sana ya kwamba huu ni wakati ambao lazima uende na sura kali, sura ambayo itaonyesha ya kwamba hapana mchezo tena.
And when God was talking to me, he was talking with great authority that this is a time that we must go with a fierce face, with a face that will show there are no jokes.
Kanisa lazima liwe mbali, mbali na dhambi, mbali na unyonge, mbali na magonjwa, mbali na uchawi.
The church must be far, far from sin, far from weaknesses, far from sicknesses, far from witchcraft.
Sheria ya Roho, sheria ya Roho, sheria ya Roho italifanya kanisa liwe na nguvu ya kufanya wachawi dhaifu sana.
The law of the Spirit, the law of the Spirit will make the church to have power to make the witches very weak.
Leo hii maji wamekaa kwenye kila nyadhifa
Today, agents are in the church. They are in every sector of the church.
ya makanisa. Lakini naona kinabii, ninaona hata hivi shetani anagombana, lakini devil I see, devil ninaona Ninaona kinabii wivu wa Bwana unainuka tena.
But I see prophetically, I see. Even right now the devil is fighting. Lakini shetani I can see prophetically the zeal of God is rising again.
Wivu wa Bwana unainuka tena.
The zeal of God is rising again.
Utawaunganisha watu na moto wa kutembea na Roho.
We connect people with the fire of walking in the Spirit.
Roho saba za Mungu zitadhihirika.
The seven spirits of the Lord will manifest.
Watu watatembea na hofu, hofu ya Mungu ndani yao.
People will walk with fear. The fear of God in them.
Watu watatembea na roho ya hekima.
People will walk with the spirit of wisdom.
Watu watatembea na roho ya uweza.
People will walk with the spirit of might.
Watu watatembea na shauri la Bwana.
People will walk with the counsel of God.
Watu watatembea na ufahamu usio wa kawaida na ujuzi wa kumjua Bwana.
People will walk with understanding and extraordinary understanding. And the fear of knowing God, because the time has come that the church will have amidst their enemies, and the throne of the church will be lifted up more than the throne of the enemy, because the mountain of the Lord has been commanded to be up to the mountains, over the mountains.
Zimekuja nyakati ambazo kanisa litakuwa na enzi katikati ya adui, na enzi ya kanisa itapandishwa juu kuliko enzi ya adui, maana mlima wa Bwana umeamriwa uwe juu juu ya milima yote. Mamlaka ya Mungu itakuwa juu ya mamlaka zote.
So that God will above You are the one who has that work.
Ni wewe una kazi hiyo. Kamata upako wa Roho, kamata nidhamu ya Roho, tembea naye akufundishe, akuonyeshe yakupasayo kwenda, kwa jina la Yesu Kristo.
Take the anointing of the Holy Spirit. Take the discipline of the Holy Spirit. Walk with Him, so that He will teach you, so that He will show you what you're supposed to do. In the name of Jesus Christ.
Hili ni agano la pili aliloagana Mungu na kanisa.
This is the second covenant that God covenanted with the church.
Akawaambia mtapokea nguvu.
And He told them you're going to receive power.
Jesus, pokea nguvu.
Yesu, you shall receive power.
Nilikuwa nahangaika sana
I was struggling
nilipokuwa nawashuhudia watu waokoke.
when I was witnessing to people to give their life to Jesus.
Bwana akaniambia kabla ya kukaa na watu, kaa na mimi, ili watu na waende
And God told me, before staying with people, stay with me, so that people
wanipate mimi, sio wewe.
can get me, not you.
Kaa na ili watu na waendea
Stay with me, so that the people you're going to
wanipate mimi ndani yako.
will get me in you.
Hatua imefika.
The time has come.
Lifestyle ya wengi
Most people's lifestyle is going to change,
inaenda kubadilika, na ndipo matokeo yatakuwa ya kutisha.
and we will have tremendous results.
Sikiliza.
Listen.
Matokeo ya kanisa la mwanzo, ya kina Dorcas kufufuka,
Results of the first church, of Dorcas rising up,
ya viwete kutembea,
of the lame walking,
sio tu uponyaji, walipenya mpaka magereza,
not just healing. They went through even in the prisons.
mpaka magereza yaliwachia.
Even the prisons left them.
Hata usipotaka kufikiria, akili yako itakubali ya kwamba wenzetu waliishi wakati wa ajabu wa kuona malaika wakiwatembelea mpaka magereza ya serikalini.
Even if you do not want to think, your brain will have to agree that ours lived in a wonderful time. Seeing angels visiting to them, even the jails of the God intervened.
Mungu aliingilia kati hata katika ulimwengu wa mwili, sio roho tu.
Even in the fleshly body.
Hakuwaponya tu na wachawi, aliwaponya mpaka na kesi za wanadamu.
He did not just heal them against the witches. He healed them against the cases of the human.
Alivunja magereza yao pasipo kuondoa kufuri, pasipo kuondoa walinzi.
He broke the jails without removing the padlocks, without removing the key.
Walipita magereza wakapenya, wakaenda endelea na injili.
They passed through the jail. They went and proceeded with the gospel.
Hakuna aliyewazuia injili.
No one stopped them.
Walipokuwa wanakufa, wengine walikuwa hai.
When they were dying, others were living.
Ilifika hatua ambayo wanahubiri injili kwa kufa na kuwa hai.
It's reached to a point that they preached the gospel by dying and by living.
Itafika hatua ambayo kanisa linaendea wakati
It will reach a point whereby the church is going to a time that the results of the Holy Spirit will be everywhere,
matokeo ya Roho wa Mungu yatakuwa kila sehemu kuliko vibao vya waganga,
more than the posters of the witch doctors.
na maadui zetu watakosa kazi.
And the enemies will lack work.
Na huu ndio wivu nilio nao.
And this is a zeal that I have.
Mungu wangu yupo leo,
My God is here today.
na ijulikane ya kwamba yuko mahali hapa, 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 yuko Mbeya hii, yuko Mbeya hii.
Let it be known that He is here. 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 He is in prayer.
Na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane kwa jina la Yesu Kristo.
He is in prayer. Let it be known. Let it be known. Let it be known. In the name of Jesus Christ.
La
Christians having a spiritual lifestyle.
mahubiri hayana matokeo
The preaching does not have results
pasipo wahubiri kuwa na lifestyle ya Roho.
if the preachers do not have a lifestyle of the Spirit.
Uongozi wa kanisa hauna matokeo
The church leadership does not have results
pasipo viongozi kuwa na lifestyle ya Roho.
if the leaders do not have the lifestyle of the Spirit.
Alipo Roho wa Mungu pana uhuru wa kuona matokeo
Where the Spirit of the Lord is, there is the liberty to see the results that God promised.
aliyoyaahidi Mungu. Leo hii tunaifanya jamii nje ifanye kwamba Mungu ni mwongo, kwa kuwa vitu vingi vilivyoandikwa humu hawavione.
Today we are making the society outside to see God as a liar, because most of the things that are written in the Bible, they're not seen.
Sasa imefika hatua jamii shike adabu ya kwamba Mungu wetu ni kweli na ni njia ya wao kuwafuata, italazimika kwamba wafuate.
But the church has come that the society will know that our God is true and it's a way for them to follow.
Na amesema akiinuliwa atawavuta wengi, wengi,
And he has said, if he is lifted up, he will attract many, many, many.
wengi. Lazima wavutwe, lazima wavutwe, lazima wavutwe, lazima wavutwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
They must be attracted. They must be pulled. They must be attracted. The name of Jesus Christ, the living one.
Lazima Wavutwe kwa Yesu.
They must be attracted to Jesus.
Saa imefika kwa jina la Yesu.
The hour has come in the name of Jesus.
Saa imefika kwa jina la Yesu.
The hour has come in the name of Jesus.
Yesu atukuzwe tena.
Jesus to be glorified again.
Utukufu wa mwisho ufunuliwe tena.
The Lord, the last glory to be revealed again.
Saa imefika.
The hour has come.
Oh, ukubwa wa Yesu udhihirike tena.
The hour of Jesus to be revealed.
Huruma zake zidhihirike tena.
His mercy to be revealed again.
Pendo lake limiminike tena.
His love to be poured again.
Uwezo wake uflow.
His might to flow.
Saa imefika.
The hour has come.
Saa imefika kwa jina la Yesu Kristo.
The hour has come in the name of Jesus Christ.
Kanisa linaporudi
When the church comes back
katika agano la mtindo wa Roho Mtakatifu,
to the covenant of the style of the Holy Spirit,
mambo yanabadilika.
things changes.
Nimeona mambo ya ajabu
I've seen wonderful things today.
na Mungu akawa ananifundisha.
And God was teaching me
Ananiambia kuambia wanangu,
and was telling me, go and tell my children,
usiwaombe, waamuru.
do not beseech them, just command them.
Waamuru wampe nafasi Roho wangu
Command them to give a chance to my Holy Spirit in another levels
kwa viwango vingine katika unyenyekevu
by humbling themselves.
usio wa kawaida.
Extraordinary humility.
Huu ni wakati ambao sijawahi ona ninapondwa na kuvunjwa namna hii.
This is a time that I've never seen myself being broken this way.
Kadri ninavyopondwa na kuvunjwa ninatamani kumwona.
As I am being broken, I desire to see him.
Jana nilikwambia Yesu ni kama nyumba yenye vyumba vingi.
Yesterday I told you Jesus is like a house with many rooms.
Kadri unavyohusiana naye na kuingiza chumba cha ndani.
As you relate with him, he enters you into the inner room.
Kipo chumba cha ndani kuliko hapo ulipo.
There is the inner room than where you are in the spiritual realm.
Ulimwengu wa roho. Kipo chumba cha ndani chenye mambo mazuri zaidi.
There is an inner room that has very good things.
Maana Luka 1:80 yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni.
Because Luke 1:8 says that child grew and the power increased in the spirit.
Ni saa ya kuongezeka nguvu rohoni.
This is a time to be increased in the spirit.
Ni saa ya kuongezeka nguvu rohoni.
This is a time to be increased in the spirit.
Maana kile kiwango hakitatufaa. Maajenti wameadvance, wanafanya kila kitu, kunywa damu, wanatoa makafara, wanapeleka miskule, wanatengeneza majeshi ya kuzimu.
Because the same level will not be good for us because the agents have increased. They are doing everything, they are drinking, they are making armies from hell.
Maana lile jeshi lililo ovu limepanda tena juu ya jeshi la Bwana, limepanda juu ya watu wa Mungu.
Because the evil army has risen over the army of God, has risen over God's people.
Watu wa Mungu washtuke, tarumbeta ipigwe, kuwe na prophetic battle cry, kuwe na kilio cha kinabii, ile tarumbeta ya kuwaita watu wapande juu tena katika hali ya vita, wapande juu tena, warudie upendo wa kwanza, warudie matendo ya kishujaa, warudie ya ule njia ambayo inawaonyesha kabisa hawahusiani na ulimwengu huu, wapo kwa ajili ya kumtukuza Yesu, na baada ya hapo hawatakuwepo, maana kuishi kwao ni Kristo na kufa ni faida.
People of God should rise up. There should be prophetic battle cry. There should be prophetic battle cry. That trumpet to call people to rise up again in a war way. They should come back to the first love. They should go back to the acts of the warriors. They should come back to the way that shows them they are not related to the world again. They are because they are here to glorify Jesus. And after there, they will not be there again because their life is Jesus and dying is profit.
Itafika hatua ambayo Roho wa Mungu atakuongoza, utaanza kuishi kwa ajili ya Kristo, na kuishi kwako kutakuwa na historia kama iliyokuwepo ndani ya Biblia.
Reach the point where the Holy Spirit will lead you and you start living for Christ, and your life will have a history like the history that was in the Bible.
Natamani muone mtu aliye na kiu ya namna hiyo ya kumdhihirisha Roho wa Mungu katika nyakati zake, maana tuna wakati mfupi mno wa kuishi na tunatakiwa tutumie wakati huu.
I desire to see a person who has a thirst of manifesting the Holy Spirit these times, because we have a very short time to live and we must use this time.
Huruma za Mungu ni wakati tunaopewa.
The mercy of God is the time that you are given.
Ule wakati ulio nao ni huruma za Mungu, utumie sawa sawa.
That time that you have is the mercy of God.
Rudi tena, rudi, mwambie Baba nisamehe nilipotumia wakati ulio nyuma vibaya, nataka nirudi sasa na nipe nafasi nyingine.
Use it properly. Come back. Tell God, forgive me where I misused my past time. I want to come back again.
Najua napumua kwa sababu nataka ni advance.
Give me another chance. I know because I want to advance.
Najua napumua kwa sababu kuna kazi bado unataka nifanye.
I know because there is the work that you still want me to do.
Najua ninaishi kwa sababu kuna vitu nataka nivingie.
I know I live because there are things that you want me to enter.
Oh, kuna vitu vizuri vinona, vitu vizuri vya pekee vya fahari, vitu vya kumtukuza Yesu.
Oh, there are good things. Good things. Special things. Things to glorify Jesus.
Watakatifu wanaenda kuvingia nyakati hizi kwa njia ya mahusiano yasiyo ya kawaida na Roho Mtakatifu.
That people are going to enter these days, the saints, in the way of relating with God, in the Holy Spirit.
Mahusiano yasiyo ya kawaida na Roho Mtakatifu.
The extraordinary relationship with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anyua mkono wako juu, sema Roho Mtakatifu, maanisha tena tena,
Lift up your hand. Say, Holy Spirit, minute, minute, come.
njoo niguse kwa viwango vingine,
Touch me in another level.
niguse kwa viwango vingine.
Touch me in another levels.
Oh, ndugu zangu,
Oh, brethren, put down your hands.
shusha mkono. Leo hii maombi hayana maana
Today the prayers are meaningless.
utakapoanza kuhusiana na Roho wa Mungu.
When you start relating with the Holy Spirit,
Everything written about you is great, is great, is great.
it's great.
Everything written about you is great.
Everything written about you is great.
Utakapoanza kuhusiana na Mungu,
When you start relating with God,
maombi ni pumzi
prayers is the breath of God entering you again.
ya Mungu kuingia tena. Can you imagine Mungu alipompulizia mtu
Imagine when God breathed into somebody and somebody became alive.
akawa hai? Unapoomba, pumzi ya Mungu inakufanya uwe hai.
When you pray, the breath of God makes you alive.
Upendo wa Mungu unakuwa hai.
The love of God becomes alive.
Nidhamu yako kwa Mungu inakuwa hai.
Your discipline before God becomes alive.
Kiu ya kuwaleta watu kwa Yesu inakuwa hai.
Your thirst of bringing people to Christ become alive.
Leo hii watu wamepoteza hamu ya kwenda hata mbinguni,
Today, people have even lost the desire to go to heaven because they are praying, yet they are dead.
kwa kuwa maombi wanaomba ila wamekufa. Sikiliza, unapoanza kuishi katika roho ya Mungu,
Listen. When you start living in the Holy Spirit,
maombi ni pumzi iliyo hai.
prayer is the living breath.
Hakuna sehemu utapenda kwenda kama sehemu ya maombi.
Nowhere you will love to go like the place of prayer.
Ni sehemu ambayo utafurahia,
It's a place whereby you are going to be joyful.
ni sehemu ambayo utaona kabisa
It's a place whereby you are going to see completely
kwamba Mungu anakujali, Mungu anakupenda mno.
that God cares for you. God loves you so much.
Ni sehemu ambayo utaona malengo yako yatatimia, haijalishi umekutana nini.
It's a place whereby you will see your plans being fulfilled no matter what you have encountered.
Sehemu ya maombi katika roho.
The place of prayer in the Spirit.
Ndio maana katika Efeso 6:18 anasema kila wakati
That is why in the book of Ephesians chapter 6 verse 18, he says every time, praying in the Spirit, always praying in the Spirit.
mkiomba katika roho, mkiomba katika roho. Kanisa linakufa leo kwa kuwa watu wanaomba ila sio katika roho.
The church is dying today because people are praying, but not in the Spirit.
Ara paradise. Wakati mwingine sio lazima ukemee wajumbe, wataondoka wenyewe.
Sometimes it's not necessary to rebuke the agents. They will live on their own.
Unapofungua kinywa chako kusema na Baba katika roho, kuna vitu ambavyo ufalme wa giza wanachanganyikiwa.
When you open your mouth to speak to God in the Spirit, there are things that confuses the dark kingdom.
Kuna kitu ambacho kinaonekana kwako
There's something that is seen in you
ambacho kinaweza kufanya safari zote za wachawi juu ya mji, juu ya kijiji zikome, pale mtaani zikome, kwa kuwa mtakatifu mmoja anasema na Mungu aliye hai, anasema na Baba yake.
that can make all the journeys of the witches over the city, over the village to be stopped, at your area to be stopped. Because one saint is speaking to the living God. He's speaking to his Father.
Anapokuwepo Roho katika maombi yako,
Where the Spirit of the Lord, when the Spirit of the Lord is in your prayers, the life of God
uhai wa Mungu unaendelea kujengeka, uungu wa Kristo.
keep on building. The godliness of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Nipungie mkono kama unampenda Roho.
Wave at me if you love the Holy Spirit.
Wengi wamechoka na Roho wa Mungu siku hizi.
Most people are tired of the Holy Spirit nowadays.
Punga mkono kama unamhitaji zaidi.
Wave at me if you need him more.
Punga mkono.
Wave at me.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
tusaidie,
help us.
tufufue,
Resurrect us.
rejesha kanisa lako.
Bring back your church.
Angalia wazee, vijana,
Restore your church. Look at the young men and the old men.
njoo.
Come.
Hatujui jinsi ya kuomba,
We do not know how to pray.
tumehangaika muda mrefu,
We have struggled for a long time.
kama Petro alivyohangaika usiku kucha,
Just like Peter struggled the whole night.
asiweze kupata kitu.
We cannot get anything.
Wewe utasema neno,
You will say a word
nasi tutashusha nyavu,
and we will take down the nets and we will see the results that you have never seen.
tutayaona matokeo ambayo hatukuyaona. Sema neno Roho
Say a word, Spirit of God, over these people.
juu ya watu hao. Asante.
Thank you.
Yupo aliye na kiu,
There is the one who is thirsty.
yupo aliye na kiu. Roho,
There is the one who is thirsty, Holy Spirit.
kumbatie huyo, vazi la uwezo wako na vazi la uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo, Amen.
Hug this power with the cloth of your power. With the cloth of your power. In the name of Jesus Christ. Amen.
Agano la tatu la lifestyle
The third covenant of lifestyle
ni lifestyle ya imani.
is a lifestyle of faith.
Biblia inaonyesha hivi katika Warumi 3:27 ya kwamba imani ni sheria.
The Bible shows this in the book of Romans chapter 3 verse 27, that faith is a law.
Kwa sheria ni agano.
But so the law is the covenant.
Ile sheria ya imani,
That law of faith.
sio sheria ya Torati, sheria ya imani.
Not the law of the Old Testament, but the law of faith.
Sasa nini nikwambie agano la imani?
But listen, I tell you, the covenant of faith.
Niliona kitu ajabu sana.
I saw something very wonderful.
Kuna siku nilikuwa sijaomba sana,
There was a day I had not prayed much.
nilipokuwa katika hali ya kwenda kuwahudumia watu,
And when I was about to go to minister to people,
nikawa na wasiwasi, nini kitatokea leo?
I was scared. I did not know what will happen that day.
Roho wa Mungu akaniambia amini tu,
But the Spirit of the Lord told me, just believe.
ukiamini baada ya ibada hii nitakwambia.
If you believe, after this service, I'm going to tell you,
Imani ni agano
faith is a covenant of God to his righteousness.
la Mungu kwa mwenye haki wake. Nikasema oho, mambo ya ajabu yalifanyika siku ile.
I said, oh, Very mighty things happened that day.
ya ajabu mno.
Very mighty things.
Nikasema hivi,
And I said, truly,
kweli udhaifu wetu unachukuliwa na uwezo wa neema ya Mungu
our weaknesses is taken by the power of the grace of God through faith.
kwa njia ya imani. Sasa nikupe siri hapo. Kwa nini imani ni agano?
Let me give you a secret here. Why is faith a covenant?
Kwa sababu Mungu ameagana hivi, yeyote atakayeamini anahesabiwa haki ya kupewa anachokiamini.
Because God has covenanted this way, that whoever believes is counted righteous to be given what he or she believes in.
Umeandika nilichokisema?
Have you written what I'm saying?
Muhimu sana hapo.
Very important here.
Ndicho ambacho Roho wa Mungu alinifundisha.
This is what the Holy Spirit taught me.
Muda unapoamini una haki.
That time when you believe, you have the rights.
Mungu ameagana ya kwamba yeyote anayeamini yale ni matokeo yake.
And God has covenanted that whoever believes, that is his results.
Nasema semina hii tunawinda matokeo.
I'm saying this seminar, we are hunting for results.
Na kwa kuwa tunawinda matokeo, nimekupeleka kiagano.
And because we are hunting for results, I've taken you in a covenant way.
Kwa Mungu ameagana, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
So God has covenanted, my righteousness shall live by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
My righteousness shall live by faith.
Maana yake anayepata haki ya kupata kutoka kwangu itabidi aamini.
Means that whoever gets the right to get from me, it is the must for him or her to believe.
Aha. Anayepata haki ya kupata kutoka kwangu mimi Mungu itabidi aamini.
Whoever gets the rights of getting anything from me, God, it's necessary for this person to believe.
Mkataba ukawekwa
And the covenant was put in heaven.
mbinguni. Ndio maana misingi ya mwenye haki inaharibika kanisa linapokosa imani.
That is why the foundation of the righteous person is destroyed when people lack faith.
Nilikuwa sehemu moja inaitwa Lamadi.
I was in one place, it's called Lamadi.
Hii sehemu wachungaji walikusanyika watano,
In this place, five pastors gathered.
wako nje kwa sababu Mungu alitembea mno.
They were outside because God moved in a mighty way.
Siku ya kwanza tu kipofu akaona,
The first day the blind man saw the place where Apostle Moses is.
kukawa na uamsho wa ajabu.
There was a mighty revival.
Wachungaji wakawaambia watu wao,
And the pastors told their members, don't go there.
nawaambia msiende. Wakaona watu wao wanakuja.
They saw their people kept on coming.
Watu walikuwa wengi sana, kama sisi zaidi ya mara 8 tulivyo, wengi mno.
And people were like us over 8 times.
Basi kundi likawa linaongezeka
But the crowd kept on increasing, enlarging.
na roho ya imani ikawa inafanya kazi, spirit of faith ikawa inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana.
And the spirit of faith was working. Was working in a very mighty way.
Basi miujiza ikawa inatokea.
And miracles happened.
Lakini nikaja kugundua wapagani walikuwa wanaamini kuliko watu wenye makanisa.
But I came to realize that the pagans believed more than the people in the church.
Wenye makanisa wakawa wanasema
The church people were saying, this power of this young man to heal is not from God.
hii nguvu ya huyu kijana kuponya sio ya Mungu. Nikawaambia, kawaulize, wanasema ni ya nani?
And I told people to ask them, whom do they think the power belongs to?
Wanasema watu wanaofanya miujiza siku hizi wanatumia nguvu za kiganga.
They say people who perform miracles nowadays, they use the powers from witch doctors.
Okay.
Okay.
Nikaja kugundua ya kwamba watu hawana imani
I came to realize that people do not believe, do not have faith, do not have faith in their God,
na Mungu wao kwenye mambo ya ajabu.
in the wonderful things, in miracles.
Kwenye mambo ya ajabu.
In miracles.
Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako.
I want you to help me to ask your neighbor, do you have faith in God,
Una imani na Mungu kwenye mambo ya miujiza na maajabu?
in miracles and signs and wonders, that he has the power to exceed Freemasons and the witches and the witch doctors, just like during that time of Moses, that time when the witch doctors were performing miracles, but the miracles of Moses swallowed the miracles of the witch doctors.
Kwamba ana uwezo wa kuzidi Freemason, waganga, wachawi, kama wakati ule wa Musa, wakati wale waganga wanafanya miujiza, miujiza ya Musa ikaimeza miujiza ya waganga. Unajua huu ni wakati wa kinabii.
Do you know this is a prophetic time
Mungu atameza miujiza ya manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, waganga, wachawi.
whereby God will swallow the miracles of the witch doctors and the fake pastors and the fake prophets in the name of Jesus Christ.
Itamezwa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sasa kuishi maisha ya imani
Now, living a life of faith is a decision.
nao ni uamuzi. Kwa kuwa agano lolote ni uamuzi.
Because any covenant